Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, inna lillahi 99 isman man ahsaha wa amila biha dakhala aljanna. Katika riwaya, man hafidhaha wa amila biha dakhala aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna lillahi 99 isman, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99. Man ahsaha wa amila biha, mtu atakayehifadhi majina 99 ya Allah na akayafanyia kazi majina haya 99, basi dakhala aljanna, mtu huyo ataingizwa peponi. Kwa hiyo katika majina 99 ukiyahifadhi yote na ukawa unayafanyia kazi jina moja baada ya jina jingine, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuingiza peponi. Kwa inshallah, miongoni mwa majina ya Allah ambayo ni mazuri sana, leo nitakupa jina moja tu kwa ajili ya kufunguliwa milango yako ya riziki. Jina yenyewe ni Ya Basiti. Ya Basiti. Jina hili linatumikaje na linatumika wakati gani? Jina hili linatumika katika salatu dhuha. Unaposwali salatu dhuha, kama ni rakaa 2 au rakaa 4 au ukiswali rakaa 8 salatu dhuha, katika sijida yako ya mwisho ile ya rakaa ya 8, kama ni rakaa ya 4, sijida yako ya mwisho kabla ya kukaa tahiyatu, utalitamka neno hili Ya Basiti, Ya Basiti, Ya Basiti mara 41 katika sijida yako ya mwisho. Ya Basiti, Ya Basiti, Ya Basiti. Kama unaswali salatu dhuha raka 4, ina maana sijida yako ya mwisho raka ya 4 kabla ya kukaa tahiyatu, basi utalitamka jina hili la Allah mara 41. Kama unaswali salatu dhuha raka ya 8, basi katika sijida yako ya mwisho raka ya 8 utalitamka jina la hili la Allah mara 41, Ya Basiti, Ya Basiti, Ya Basiti. Kisha unakaa atahiyatu, unasoma tahiyatu. Ukimaliza kusoma tahiyatu, utaomba shida zako, dua zako, ukitoa salamu hapo. Ushamaliza kutoa salamu kulia na kushoto, hapo sasa ndipo utaomba dua zako, utataja shida zako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujibu na atakuitikia dua zako kupitia jina hili la Allah linalosema Ya Basiti, Ya Basiti, Ya Basiti. Kwa jina hili utalitamka katika salatu dhuha kwenye sijida yako ya mwisho kabla kukaa tahiyatu, utatamka jina hili mara 41, Ya Basiti, Ya Basiti, Ya Basiti. Kwa uwezo wa Allah, dua zako zote Allah atakujibu na atakutatulia matatizo yako inshallah. Ukihitaji darasa kama hizi, basi nitafute kwa namba zangu za WhatsApp. Tuna magrupu ya WhatsApp, kuna magrupu ya aina mbili. Kuna grupu la darasa kama hizi, lakini kuna grupu la tiba. Nafundisha elimu ya tiba, utajua elimu za viumbe, utajua matatizo, maradhi yanakusumbua, utajua tiba yake nini. Nafundisha dawa aina mbalimbali za maradhi. Kwa ukihitaji kuungwa katika grupu la mawaidha, utanitumia SMS, Sheikh, mimi niunge kwenye grupu la mawaidha, au Sheikh, mimi nataka uniunge katika grupu la tiba. Sawa, namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59, ili ni kuunga katika grupu la WhatsApp au grupu la tiba upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.